Kwa bahati mbaya sana hatukusimamia vizuri huko zamani, zao hili likashamiri, tukaweza kuchukua nafasi angalau ya kwanza hata duniani au ya kwanza Afrika au hata Afrika Mashariki, ingekuwa nchi ya kwanza kwa ajili ya Kigoma na mche huu mchikichi. Sasa serikali tumejikuta tunapata hasara kila mwaka ya kuagiza mafuta ya mawese. Ni mawese tu tunatumia zaidi ya bilioni 445 mpaka bilioni 470 kila mwaka kuagiza mafuta ya kula ya mawese. Tena tunaagiza kwenye nchi ya Malaysia ambayo kihistoria aliyepeleka mche huu wa mchikichi kule Malaysia ni askari mmoja alikuwa Kongo. Baada ya kumaliza mapigano huko akatembea huku kwa njia yake akaja Kigoma, kauona mchikichi akafurahia, akachukua mche akaupeleka Malaysia akapanda. Leo Malaysia duniani inaongoza kwa kulima mchikichi. Mche uliotoka wapi? Kigoma. Sisi wenyewe Kigoma hatuzalishi. Serikali imesema inatosha. Kigoma ina ardhi mzuri ya michikichi. Kigoma ina wananchi wanaopenda kulima zao hili la mchikichi. Serikali inao uwezo wa kusimamia jambo hili. Sasa Chama cha Mapinduzi kimeagiza kwamba serikali hii lazima ihakikishe michikichi inarudi tena Tanzania kwa kasi ile ambayo zamani tulitarajia ingekuwa. Sasa serikali yenu ya awamu ya tano inaongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumeamua kulirudisha zao hili lishamiri Tanzania. Lakini tuna mahali pa kuanzia ni Kigoma, ambako kuna ardhi mzuri na kuna wananchi wanaotaka, wanaotamani, wenye uwezo wa kulilima. Alafu tusambaze maeneo mengine. Kila unakolima minazi tutapeleka chikichi. Kitu cha kwanza tulichokifanya, nilizungumza na wadau wananchi wa Kigoma pale kwenye ukumbi wetu wa NSSF. Nikagundua bado wananchi wana hamu ya kulima michikichi na wako tayari. Wako wengine wanamiliki michikichi ilishazeeka, lakini wako wanafanya kazi hiyo vizuri. Nasema serikali itaanzia hapo. Hatua ya pili, utafiti wa michikichi ilikuwa iko Mikocheni, Dar es Salaam. Alimi ukula walimi michikichi, lakini kituo cha utafiti kiko wapi? Haiwezekani. Tumehamisha kituo cha utafiti ya michikichi kije hapa Kigoma na tumepeleka Kihinga, tayari kimeanza. Tumehamisha wataalamu wote watafiti wahamie Kigoma, tayari wamefika na wanaendelea na kazi. Leo hii wameshazalisha miche hii zaidi ya 1,800,000. Miche hiyo tayari. Kazi iliyobaki sasa ni kuwapelekea wananchi Kigoma Manispaa, vijijini ambako wanalima sana, Uvinza na Kasulu. Lazima tuhakikishe wakulima wanapata miche hii mipya. Hii ni miche mipya inayoweza kuzalisha vizuri.